Wanachuo waliohitimu kozi ya ualimu kwenye chuo cha ualimu Korogwe wametakiwa kuwa na nidhamu, bidii, uaminifu na kumcha Mungu. Hayo yamesemwa na kaimu katibu tawala wa wilaya ya Korogwe, Alex Mhando, akimwakilisha mkuu wa wilaya ya Korogwe kama mgeni rasmi wakati mahafali ya chuo hicho wilayani Korogwe mkoani Tanga.
Niwakumbuke kuwa kijana bora na mwalimu bora ni yule mwenye sifa ambazo nimezitaja, na ili ufanikiwe kwenye maisha, mambo manne muhimu niliyataja juzi, naomba niyarudie. La kwanza, wangapi wanataka kufanikiwa? Nyosha mkono namna hii. Kama hutaki kufanikiwa usinyooshe. Kama unapenda nyosha mkono namna hii. Unatamani ufanikiwe. Asante sana. Sasa mambo manne lazima uwe nayo. La kwanza, waga tunafundishwa kwamba mafanikio ni sawasawa na nidhamu jumlisha bidii jumlisha uaminifu jumlisha kumcha Mungu. Mambo mangapi? Manne. Ukiona kijana wote kama mimi very young, kijana. Mimi sio mzee, au nakosea jamani? Au umeona mpya? Eh? Mafanikio yana haya mambo manne. Hawa ni vijana wenzangu, na nashukuru nimekuwa kijana nimepata bahati ya kuongea nao. Ukiwa umekosa moja kati ya haya manne, kufanikiwa sahau. Leo tuna vijana ana nidhamu, ana bidii, mwaminifu, lakini hamtafuti Mungu wala mchi Mungu. Umuone kanisani, umuone msikitini. Yeye Jumapili baa, Jumatatu kazini. Matendo kama yale ya kumwacha Mungu na kuona wewe uko sawa yanakusababishia unakuwa sio mwadilifu, yanakusababishia unakuwa na tabia ambazo tunazungumza leo. Tumezungumza masuala ya ushoga, sijui na nini. Watu tu hawana hofu ya Mungu, au unakosea shehe wangu? Sasa ili mkafanikiwe, niwakumbushe mambo haya manne: nidhamu, bidii, uaminifu pamoja na kumcha Mungu.
Kwa upande wa mmomonyoko wa maadili, mgeni rasmi huyo amesema.
Lakini la mwisho niwaombe tudumishe maadili na utamaduni wetu kama Watanzania. Mmomonyoko sasa hivi wa maadili umekuwa mkubwa, kumekuwa na wimbi kubwa la ushoga, ukatili kwa watoto, ulawiti na kadhalika, yanafanywa na baadhi yetu ikiwemo wasomi kama ninyi. Jana nilikuwa naona kwenye mtandao mtu mmoja ni msomi kabisa, watu wanamwandika wanasema ni shoga, na anasema kwenye mtandao sasa, anaongea kwa Kiingereza kwenye ile nini, Snapchat, anajitangaza kabisa mimi. Sasa matendo kama haya kwenye jamii yamekuwa mengi. Baadhi yetu wanayofanya sio kwamba ni watu ambao labda hawana elimu, ni wasomi wenzetu kama ninyi. Niwaombe tukawe kioo kwenye jamii. Mwalimu ni kioo, tukawe kioo cha kuelimisha jamii kwamba mambo haya hayafai, lakini pia tukawe watu ambao tunakataa ukatili kwa watoto. Sasa hivi ukatili wa watoto umekuwa mkubwa. Baadhi ya walimu ikiwemo ninyi walimu mnakatili watoto. Mwalimu unampiga mtoto mpaka anazimia, kule sio kumfundisha. Niombe sana walimu, mnapoenda kuwa walimu, mnaenda kuwa walezi, mkafanye kazi ya ulezi kuhakikisha kwamba mnasimamia watoto katika maadili na kuwafanya katika maisha ambayo wao watahisi ni watoto wanaolelewa vizuri na mambo mengine kama hayo.
Naye mkuu wa chuo Hassan Ismail amewataka walimu hao ambao wamehitimu kutumia fursa ambao wameipata chuoni hapo, huku akizungumzia kuhusu chuo hicho kuwa kwenye mpango wa serikali wa kuwekwa kwenye mkongo wa taifa.
Vijana wangu, sisi kama chuo tumeendelea kutekeleza jukumu letu, moja la kuwalea, lakini mbili kuwaandaa kuwa walimu bora. Tunachokitarajia sisi ni kwamba mara baada ya kuhitimu kule mtakapokuwa, muende kuwa wajumbe wazuri wa chuo cha ualimu Korogwe kwa kuyaishi yale mema na maadili tuliyowafundisha. Hilo ndilo jambo muhimu. Lakini vile vile tunatarajia kufanya mitihani wiki ijayo kuanzia tarehe 2, ndugu mgeni rasmi wataanza mitihani wiki ijayo.
Mahafali hayo ni ya 63 kwenye chuo hicho ambapo walimu waliohitimu wametakiwa kutumia fursa ya elimu walionayo kupinga unyanyasaji wa kijinsia, ubakaji na hata mapenzi ya jinsia moja.